Yes, mwanamichezo wa Seba Sport, uhali gani? Karibu sana katika Michezo Stories, na mimi ni Seba, niko hapa kupiga stories za kimichezo na wewe. Kwa ufupi tu nikizungumzia kuhusiana na ishu nzima ya michuano ile ya CAF Champions League. Kumbuka Simba na Yanga wanawakilisha Tanzania katika anga hizo za kimataifa katika kombe la CAF Champions League, kiacha Azam na Singida ambao wako katika kombe la shirikisho. Mimi pointi yangu kubwa ni ipi ya msingi kuhusiana na kundi la Young Africans ambalo linaonekana kuwa gumu zaidi kuliko kundi labda la Simba Sport, nikizungumzia kwa vilabu vya Tanzania. Okay. Kwa upande wangu mimi naweza nikasema kundi kweli ni gumu, lakini endapo Young Africans pamoja na kocha watakaa na kutengeneza kikosi mahususi na mfumo mzuri wa kiuchezaji, wanaweza wakafuzu katika hatua ya robo fainali, kwa sababu Young Africans ina wachezaji wenye vigezo vyote vya kucheza na kufanya vizuri katika michuano ya klabu bingwa, katika michuano ya kimataifa. Jambo moja lililopo kwa Young Africans ni aina ya uchezaji na makocha kukosa kikosi cha kwanza, kushindwa kutengeneza first 11, lakini wachezaji Young Africans wana wachezaji wenye quality ambao wanaweza wakaipambania klabu na kufikia malengo ya kusonga mbele kufika hatua ya robo fainali licha ya kuwa kwenye group gumu. Mimi yangu ni hayo tu. Seba Sport, karibu sana, usisahau kusubscribe YouTube Seba TV. Asante, uwe na wakati mwema.